Hukumu ya kwanza ambayo ni muhimu Waislamu kuitambua katika misingi ya mambo ya talaka ni kwamba talaka ina nguzo zake, si jambo tu la hivi hivi. Kama ambavyo nikah ina nguzo, talaka pia nayo ina nguzo zake kisheria. Na nguzo za talaka ni nne. Nguzo ya kwanza ni azauju, mume. Nguzo ya pili azauja, mke. Nguzo ya tatu asigha, yale maneno yanayotumika ili kupelekea katika talaka. Na nguzo ya nne ni nguzo ya alqasdu, makusudio. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, hatuwezi kuwa na talaka mpaka kuwepo na mume na mke. Hili lipo wazi. Na kadhalika talaka haitoweza kupita mpaka kuwepo na sigha, yale matamshi ambayo yanafahamika kwamba matamshi haya yametumika kwa lengo la talaka. Kwa sababu talaka si lazima tu mume amwambie mkewe nimekuacha kwa mdomo au kwa maneno. Inaweza kuzipo hali zingine tofauti. Yapo matamshi mengine mume aweza kumwambia mkewe na yakafahamika maneno yale kwamba ni talaka. Rudi kwenu. Hajamwambia nimekuacha, lakini amemwambia rudi kwenu. Kuanzia leo uko peke yako katika maisha, jipange mwenyewe na maisha yako. Lafzi kama hizi zinaitwa lafzi ambazo si sarih, hazipo wazi. Kwa hivyo ndio maana tuna nguzo ya nne ambayo ni makusudio. Makusudio ya talaka. Kwa maana ya kwamba mpaka liwe ile talaka imekusudiwa na mume ndipo iweze kupita. Isipokuwa katika hali moja tutaibainisha baadaye. Mume alipomwambia mkewe rudi kwenu, anaulizwa ulikusudia nini? Je, ulikusudia kumwacha au ulikuwa na lengo gani? Mimi nilikusudia kumwacha, ndio nishamalizana naye. Kwa hivyo hiyo ni talaka. Na lau atasema sikukusudia hivyo, kwa matamshi mengine yoyote ambayo labda sisi tunaweza tukaelewa kwamba amemwacha, lakini yeye makusudio yake akasema la, sijakusudia, kauli ni yake,